Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Nawaalika tena muwe nami katika safari yangu ya Zanzibar ambayo nilienda siku mbili tu, na hii leo ni part 2 ambayo ni siku ya pili. Leo tulienda kuona dolphins na kwenda kutembelea kisiwa na beach. Hivyo ndo vitu tulivyovifanya kwa siku ya leo. Kuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi changu. Karibuni. Kwa kuanza kipindi changu leo nawarudisha nyuma kabisa siku ya jana ambao ni jana yake. Tulitenga chakula, ilikuwa ni jioni, lakini tulikuwa na hurry tukaenda sehemu. Kwa hiyo tumerudi usiku kutoka kwenye festival kwa Nandy na Mbosso, ndio hapo tunakula chakula chetu usiku wa manane. Na hiyo ni breakfast. Hello, good morning. Baada ya kuamka tulikutana na hii breakfast nzito kabisa. Kulikuwa na chai ya maziwa, juice na nini. Then tukaanza safari yetu ya kupanda boti zetu ambazo tulizikodisha zitupeleke kwenye dolphins na pamoja na beach. Tulipanda tukakuta wenzetu wameshapanda na sisi tukapanda la pili yake. Tulikuwa 10, so tulipanda watano watano kwenye kila boti. Then tukaanza safari yetu kama ifuatavyo. Karibuni. Naomba msisahau kusubscribe, please, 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 please naomba. Pia mshare, mcomment, mlike na mbonyeze hiyo alama ya kengele ili muweze kupata notification ya vipindi vyangu mbalimbali ambavyo nitavyokuwa nimepost. Stay tuned. Ilituchukua muda mrefu kidogo kufika kwenye dolphins, lakini tulifika. Na hao kama unavyoona tukaanza kuona dolphins tukiwa kwa mbali. Wengine walikuwa wanaogelea nayo, wanayafuata, wanaogelea, wanapiga picha nayo. Na sisi wengine wenzangu na mimi ambao tulikuwa waoga, tulikuwa tu tunaangalia na kushuhudia tukiwa kwenye boat. Zaidi tu alikuwa ametupeleka akawa anatuendesha kutupeleka uelekeo ambapo yapo. Kuna muda yanapotea, hayataki kuonekana. Kuna muda yanakuja yanaonekana tu yenyewe. From nowhere mnaona yanatokeza. Kama hayo mnavyoona hapo yameongozana. Yanaongozana. Lakini tulikuwa waoga, kamera ilikuwa haitulii. Nilikuwa muoga kweli kweli kuangalia. Kweli tulienjoy, tukakutana na wenzetu, maana hatukuwa kwenye boti moja. Tukawa tunaendelea kuyaangalia ma dolphins. Enjoy kuyaona.
Sasa hivi tumebadilisha uelekeo, tunaenda kisiwani. Kuna kisiwa kizuri sana, ndio tulikuwa tunaenda kwa ajili ya kwenda kuangalia baadhi ya vitu kama samaki, kuogelea. Yeah. Kwa hiyo tumefika kwenye hicho kisiwa na kuna samaki hawa wa rangi rangi tofauti. Upande mmoja kuna hawa, upande mwingine wangu wa pili kuna weusi, utawaona. Ila ni samaki wazuri, maji ni masafi, hakuna uchafu. Yaani sio kama Coco Beach kwetu au kama unavyoona hao ni samaki weusi. Kwa kweli tulikuwa tuna enjoy kuona vitu ambavyo hatujawahi kuviona. It's happy. Yaani tulifurahi, tulienjoy, tunaangalia pia wakuoga, wakuogelea, kudive, wakaogelea, wakadive. Wengine ambao hatujui kuogelea, tukawa tuko tu kwenye boti. Maivu naona watu wanaenjoy. Kile kule ni kisiwa ambacho unalipia kuwepo, kuingia kule. Kuna visiwa viwili hii sehemu. Kwa hiyo unalipia, ukitaka kule unalipia. Basi tulimaliza salama kuangalia, then tukarudi kwenye kisiwa kingine cha pili. Kama unavyoona, hichi ni kisiwa kingine mbali na kile tulichokuwa tumekiacha kule. Tulikutana na baadhi ya watu mbalimbali ambao sio tulienda nao, walikuwa na wenyewe wana enjoy kutoka mataifa mbalimbali, Ukraine, Canada, sehemu nyingi nyingi tu, Netherlands, wengi. Then tukaanza safari yetu ya kurudi kama hivyo. Tumeenjoy kwa kweli, enough is enough. Tukaamua kurudi. Kama unavyotuona hapo, tunarudi tulipotoka. Basi tulivyotoka tukatafuta sehemu tukaoga, then tukaanza safari yetu ya kurejea Dar es Salaam. Hapo ndo tunatoka Nungwi tunaenda Zanzibar mjini, Zanzibar town. Then tunachukua boat tunarudi Dar es Salaam. Tunashukuru kwa kuwa nami. Naomba msisahau kulike, kusubscribe please. Naomba msubscribe, mshare, mbonyeze alama ya kengele kwa ajili ya notification ya vipindi vyangu mbalimbali ambavyo nitakavyokuwa na post. Mpaka wakati mwingine, bye.